Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Ifahamu historia fupi ya wanyama wakubwa wajulikanao kama dinosaurs. Hizi zama ambazo wanyama hawa wakubwa na waajabu sana waliishi katika uso wa dunia zinafahamika kama zama za Mesozoic era, mamilioni ya miaka kutoka leo kurudi nyuma. Wakati wengine wakisema kuwa ni wanyama, mimi ufahamu wangu unaniambia kuwa viumbe hawa walikuwa ni majini. Maana imeandikwa kuwa kabla ya maisha ya binadamu katika uso wa dunia waliishi viumbe majini na wakaja kuangamizwa kutokana na uharibifu wao. Hoja ya kuangamizwa ndio ambayo inanifanya nizidi kuamini kuwa dinosaurs walikuwa majini. Licha ya kwamba wengi wanasema ni wanyama wakubwa jamii ya mijusi, lakini mijusi hii ilikuwa ni mikubwa yenye maumbile makubwa sana. Karibu na leo nikupe habari za viumbe hawa. Mimi naitwa Omar Zongo. Kuna makala moja niliwahi kukusimulia inaelezea chanzo cha uhasama uliopo kati ya kiumbe shetani na binadamu. Katika makala ile niligusia vita moja ambayo ilipiganwa kati ya malaika na majini wakorofi ambao walikuwa wakiishi katika uso wa dunia hii. Vita hiyo ilikuwa na lengo la kuangamiza majini kwa sababu walikuwa wamekithirisha maovu na uharibifu juu ya mgongo wa ardhi. Ni katika vita hiyo ndipo malaika wakaokota katoto kajini ambako kalilelewa na kukua katika kundi la malaika. Katoto hako kakawa katakatifu tena mcha Mungu aliyemsujudia Mungu kwa juhudi kubwa. Inaelezwa kuwa yeye katika uso wa ardhi hakuna sehemu ambapo hajaweka paji lake la uso kumsujudia Mungu, na kwa sababu hiyo akapewa jina la Aba Sajda. Mtoto huyo ndiye ambaye alikataa kumsujudia baba yetu Adam na akalaaniwa na Mungu akiambiwa kuwa yeye ni wa motoni, na yeye akasema kuwa atahakikisha anaingia na watu wengi kutoka katika kizazi cha Adam. Katoto hako ndiye huyu Ibilisi anayetajwa hivi leo. Rudi katika makala ile uitazame, nadhani utapata mengi zaidi, na nadhani huenda ukahusisha maisha ya majini ambao waliishi kabla ya binadamu duniani na simulizi ya viumbe hawa ninaokusimulia leo. Maana inaelezwa kuwa kabla ya binadamu kuwepo duniani kuna viumbe waliishi, na kwa mujibu wa masimulizi ya dini hasa Uislamu ni kwamba viumbe hao ni majini, ikiwa ni tofauti kidogo na ushahidi wa sayansi na historia ambao wenyewe wanasema kuwa kabla ya binadamu kuwepo duniani miaka zaidi ya mamilioni nyuma, ati aliishi kiumbe dinosaurs, na kwamba wanyama hawa walikuwa ni wakubwa kutoka jamii ya mijusi, yani reptile. Inasadikika kwamba dinosaurs waliishi duniani na kuwa ndio wanyama wa pekee wenye nguvu kwa zaidi ya miaka milioni 165. Kipindi hicho mabara yalikuwa bado hayajajigawa na kuwa mabara tofauti kama tulionayo hivi sasa. Waliishi katika bara moja tu lijulikanalo kama Pangea. Na simulizi zinasema kwamba kwa sasa wanyama hawa hawapo tena duniani, na hii ni kwa muda wa miaka milioni 65 sasa. Wana paleontolojia waligundua mabaki yao katika sehemu ambayo kwa sasa inajulikana kama Argentina na kuyajadili kwa undani zaidi kujua habari ya wanyama hao. Dinosaurs waliishi nchi kavu na kutembea wima kama wanyama wengine. Nyonga zao za kipekee zilifanya miguu yao inyooke na kuweza kubeba miili yao na bila kutambaa kama aina nyingine ya mijusi kama vile kenge, mijusi wenyewe pamoja na mamba. Mwanzoni kabisa wanyama hawa waliweza kutembea kwa miguu miwili, lakini baadaye baadhi ya kundi la wanyama hawa walianza kutembea kwa miguu minne Kama walivyo wanyama wengine wakiwa na miguu ya nyuma mirefu sana kuliko miguu ya mbele. Kulikuwa na aina mbalimbali za dinosaurs. Wengine walikuwa wakubwa sana, wengine walikuwa wadogo, wengine walitembea kwa miguu minne, wengine walitembea kwa miguu miwili, wengine walikuwa mbio sana, wengine walikuwa wakitembea taratibu, wengine walikuwa wala nyama, yani carnivores, wengine walikuwa wala majani, yani herbivores, wengine walikuwa na mapembe, wengine walikuwa na ngozi ngumu sana. Mpaka sasa hakuna anayefahamu kwamba wanyama hawa walikuwa na rangi gani, kwani hajaonekana hata mmoja akiwa hai, bali ni mifupa yao tu ndio inayoonekana. Na pia hakuna ajuaye kuwa walikuwa na sauti ya aina gani na walikuwa na tabia zipi, au hata mabaki yao hayakuweza kutambulika kama ni ya dume au jike. Unaweza kujiuliza ni kwa nini walitoweka. Dinosaurs kwa sasa hawapo tena kwa muda wa miaka milioni 65 iliyopita, na kwa sababu kubwa inasemekana ni kutokana na kwamba kipindi hicho kulikuwa na milipuko ya volkano pamoja na mabadiliko makubwa sana katika ardhi. Lakini theory ambayo imekubalika na wataalamu wengi ni kwamba asteroid iliyodondoka ilisababisha badiliko kubwa sana la tabia nchi, yani climate change, ambayo ilikuwa haiwaruhusu wao kuishi katika hali hiyo na hatimaye kufa wote kabisa. Kuangamizwa kwa dinosaurs ndiko hasa kunanipa sababu niseme kuwa viumbe hao huenda ndio wale tulioambiwa katika masimulizi ya dini, maana hata zama za mwisho au kiama kutakuja magharika makubwa, mawe yenye moto kutoka angani, na kila kitu kilicho juu ya mgongo wa ardhi kitaangamizwa. Wewe unaona nini ukihusisha simulizi hiyo niliyokupa na ile simulizi ya kuangamizwa kwa majini enzi wanaishi? Mimi najaribu kuwaza tu, huenda majini walikuwa na maumbile hayo hapo ya dinosaurs mwanzoni kabla ya kuangamizwa na kufichwa kabisa katika ulimwengu huu wa mwili, huku wakibaki kuwa katika ulimwengu wa roho, na kwamba macho yetu hayawezi tena kuwaona. Ndio maana tunawataja hivi sasa kama viumbe wa kufikirika tu. Nimejaribu tu kufikiri waungwana. Kufikiri sio dhambi. Naomba niishie hapa kwa kukumbusha usiache kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya kupata simulizi za operesheni za kijasusi pamoja na riwaya nzuri kabisa. Ipo riwaya moja inaitwa Teki na Kindu, inaendelea kule pamoja na operesheni ya kifo cha aliyekuwa rais wa Marekani John F. Kennedy. Ada ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Bado hujachelewa, jiunge sasa. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.